Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Benedict Wakulyamba amepiga marufuku kitendo cha ubebaji mishkaki kwa watoto au wanafunzi wakati wa kwenda shuleni. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, amesema jeshi hilo halitakuwa na simile kwa bodaboda watakaoendelea kubeba mishkaki na kwamba watachukuliwa hatua za kisheria.
Hatutakuwa na hiana, hatutakuwa na simile na bodaboda au mwendesha pikipiki yeyote yule ambaye anavunja sheria za usalama barabarani. Utakuta watu wengi kwa kisingizio cha usafiri wanabeba watoto wawili, watatu, wanne kwenye pikipiki moja kwa kisingizio cha kwamba wanawapeleka shule. Huo utaratibu haukubaliki na ni makosa, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo ni marufuku kutumia bodaboda kama njia ya usafiri kwa watoto. Wazazi tunawashauri watumie njia nyingine ambazo ni mbadala, ambazo ni salama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto na kuwarudisha majumbani wakiwa salama. Lakini pia wale wanaoendelea kupakia mishikaki tutaendelea kufanya operation za mara kwa mara kuwakamata na kuhakikisha kwamba tunawafikisha mahakamani.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa Tanga ambao ni wazazi walikuwa na haya ya kusema.
Bodaboda hizi za kuwapakiza watoto mshikaki, kwa mfano kama hivi mtoto anatoka zake anakaa maeneo ya Kwanjeka, anasoma maeneo ya Mkwakwani. Mzazi kama mimi mzazi, unamtoa mtoto, penginepo unamtoa mtoto wangu na mtoto wa jirani, kuwa pandeni nani pikipiki hii mwelekee shuleni, pasipokuwa na mzazi nyuma. Huko mbele, je, wale watoto watafikishwa shuleni au hawatafikishwa? Na tukio litakalotokea barabarani kule, mzazi atalijua au watakaojua ni wengine? Kwa hiyo mimi swala kama hilo sijalipenda.
Tutoa wito tu kwa wazazi wenzangu kwamba kuchukua pikipiki moja ama baskeli kwa kuwapakiza wanafunzi zaidi ya wanne ama watano, ile ni hatarishi kwa maisha ya watoto zetu.
Wale usafiri wa bodaboda kwa watoto asubuhi hasa wanaenda shule, kwangu mimi binafsi nimeona ni hatari. Sababu mimi mwenyewe binafsi ningeenda kazini asubuhi pia sipandi bodaboda. Wanakuwepo wanakuwa na spidi, yani hawajali kama amepakiza mtoto wata. Kwa siku basi ya bodaboda mimi sijaipenda. Yaani kwa wazazi kwanza wanaofanya hivyo, yaani kwanza wangekuwa wanakaa kuangalia wale bodaboda wao wanaowachukua watoto asubuhi, wangekuwa wanakutana nao tu ghafla barabarani. Sidhani kama wangewapakiza kwa baadaye.